Jambo mpendwa mtazamaji wa Temeke TV. Mimi ni Shadda Salum. Nikukaribisha katika habari kutoka hapa Temeke. Karibu. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ndugu Lusubilo Joel Makabibi aungana na idara ya mapato na idara ya uchumi za Halmashauri ya Manispaa ya Temeke katika zoezi la ukusanyaji wa mapato kwa kukagua leseni za biashara. Zoezi hilo lilifanyika katika kata ya Miburani pamoja na kata ya Tandika, ambapo katika maeneo yote hayo imebainika kuwa asilimia kubwa ya wafanyabiashara hawana leseni, huku wengine leseni zao zikiwa zimekwisha muda wake.
Mtu mwenzake wa jirani yake ambaye hajalipa kodi, lakini anachukua leseni. Kwa mfano, anachukua leseni kutoka duka hili hapa, anapeleka duka, anasema duka la kwake mpaka huko. Hii ni ukiangalia hata barabara hapa hapa, mimi mkurugenzi natakiwa tuje tujenge barabara ya lami hapa, inatakiwa iwekwe barabara ya lami. Tutajengaje barabara ya lami wakati wananchi wangu wa Tandika, eneo hili lina maduka mengi, hawataki kulipa kodi? Na hili nataka niwaambie wananchi wangu wa Tandika, eneo hili la Temeke, katika manispaa yetu ya Temeke, utaratibu nilioanza leo ni non-stop. Nitaendelea kufuatilia mtaa kwa mtaa, duka kwa duka, kona kwa kona. Lazima Mtanzania anayestahili kulipa kodi alipe kodi. Na nataka niwahakikishie tu, mimi nimeletwa hapa kuwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, ni bado ni kijana kabisa kama mnavyoona. Kwa hiyo nikianza asubuhi ni mpaka jioni. Wewe tukubaliane tu, kama utafunga duka lako mpaka asubuhi mpaka jioni ni la kwako wewe. Hilo hilo ninawahakikishia. Kwa hiyo kuanzia leo hivi, tarehe ngapi leo? Wafanya biashara leo tarehe ngapi? Tarehe 30. Mwendo mdundo, hakuna non-stop. Ni kwamba asubuhi kesho niko hapa, kesho kutwa niko hapa. Wewe kama hujawa na leseni, mimi natafuta leseni tu, mimi sitaki kitu kingine. Huna leseni, njoo manispaa pale Temeke, lipa leseni yako, utafanya biashara yako vizuri. Sina tatizo na hilo, na sina interest ya kufunga duka lako. Sihitaji wewe ufunge duka. Ukifunga duka, mapato kwangu wa manispaa yanashuka. Nataka duka lako liwe linaendelea kufanya kazi, lakini njoo ulipe kodi tu ya duka. Shilingi ngapi hela duka? 71,000. Ndio unafunga duka, unakimbia.
Duka la nguo 150,000.
Duka la nguo 150,000.
Pale wengi wako chini.
Sasa iko hivi.
Wale wengi chini wako pale na waharibu biashara, mbona hawalipi kodi wale? Pale mbele wale wamezunguka pale.
Hiyo ndio nachukua hatua sasa. Hiyo ndio nachukua hatua sasa, ndio maana nimekuja leo hapa. Hiyo ndio nachukua hatua.
Lakini na wale walipe kodi kwa sababu kodi inatubana sisi.
Sahihi kabisa. Wale wote walioweka nguo chini nao lazima walipe, na wanakwenda kulipa kodi.
Lazima walipe tuwaone na
Mwalipa kwa mfumo upi brother?
Na ndio maana nimekuja leo.
maana asilimia watu wamevunjwa kwa pale mbele pale.
Ndio nasema hivi brother, ndio maana nimekuja. Umewahi kuniona?
Sijawahi kuona.
Ndio maana yako ya kwanza kuniona, ndio nimekuja hapa. Kila mmoja anayestahili kulipa kodi alipe kodi.
Kwa biashara dukani kwa mzito kwa ajili ya watu.
Sikiliza. Neno la Mungu linasema hivi, Biblia inasema yaliyo ya Kaisari mpe Kaisari. Sijui kwenye Qur'ani imeandika nini, ningejua ningesoma hiyo mstari pia. Lakini yaliyo ya Kaisari mpe ya Kaisari, yaliyo ya Magufuli mpe Magufuli. Hili barabara zijengwe, hii barabara inatakiwa iwekwe lami. Hii iwekwe lami, vitumbua wakipika wananchi wangu hapa, vitumbua viwe safi, hakuna vumbi. Pesa hii inayokusanya hii ndio inakuja kupigwa lami hapa, kutengenezwa lami. Lakini inatengenezwaje lami? Wewe unafunga duka 71,000, 150,000, pate utaki kulipa, unapiga chenga.
Pia mkurugenzi alitumia fursa hiyo kutoa elimu juu ya umuhimu wa kulipa kodi na kuwapongeza wafanyabiashara ambao wamekwisha lipa kodi.
Not my interest mimi kuja kufunga duka lako. Sitaki nifunge duka lako. Kwa nini nifunge duka? Mimi nataka mlipe kodi. Na brother, nikwambie, wewe ulivyochukua huo mzigo kutoka bandarini mpaka umefika kwako, umepita barabarani, si ndio? Sasa kupita barabarani bila kulipa kodi, ile barabara nani anatengeneza? Sasa hela hii unaojenga wewe, unaotoa wewe, sasa hivi tunajenga hospitali ya 2.3 billion Yombo Vituka pale, kwa fedha za walipa kodi wa Temeke, ikiwa ni mojawapo ya duka hili limeandikwa duka gani sijui? Eh? Shalo. Mzee wewe unaitwa Shalo, Shalo Balo eh? Shalo Balo sio? Shalo Balo umechangia mwanangu. Fanya Temeke ipate kodi. Sasa wewe usipochangia hospitali hatujengi. Brother, hebu jisikie, ngoja nikuambie. Wewe useme hivi, mkurugenzi, nimeona mahali grader inatengeneza barabara, inatengeneza ndivyo sivyo. Mimi nitakuja yule bwana namsimamisha au kumnyima hiyo kazi au kumweka ndani, lakini lazima afanye hiyo kazi akamilishe kwa wakati. Ikuume. Haiwezi kusema hicho cha serikali bwana. Unajua ni kwa sababu gani watu wanasema vya serikali? Kwa sababu hawachangii.
Sasa hivi brother, ukakuta mtu anachoma tairi barabarani, utapambana naye kwa sababu wewe ni mmoja mtu umechangia kutengeneza hiyo lami. Lakini sasa hivi kila kitu cha serikali, kila kitu cha serikali, kwa sababu serikali inatoa kila kitu, ilikuwa inatoa kila kitu. Sasa hivi kitakuwa chako tu. Utasema tu sio cha serikali, utasema hiki cha kwangu. Yaani mtu akaja kubeba hii chassis si ya kwako.
Ya kwangu.
Ikija kuchoma barabara, matairi yale ya Christmas time wanachoma barabarani, unagundua kabisa hawa jamaa ukishachoma tairi pale, ile lami ni plastic inaungua. Ikishaungua shimo litatokea. Of course wa spare utasema gari itaingia itakatika, itakuja kununua spare. Lakini kwenye kodi utachangia kodi wewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo kitu kikiharibika sasa hivi utasema hiki ni cha kwetu. Ukienda China, wale ambao wameenda China waulize. Mtoto ambaye amekwenda China anasema ile jengo ni la kwetu. Hii barabara ni ya kwetu. Mchina huyo. Kwa sababu gani? Kila Mchina analipa kodi. Sasa sisi wa Tanzania tufika mahali kile cha serikali kwa sababu ulipi kodi. Kwa serikali hii kila mmoja lazima kwenye manispaa yangu ya Temeke. Manispaa ya Temeke brother, tunahitaji kama wewe.
Ndio, ndio.
Brother, mimi nakushukuru kwa kulipa kodi vizuri.
Ndio, ndio.
Watu wangu si amelipa kodi vizuri? Hadaiwi. Ndicho tunachotaka brother. Yaani mimi sasa unasikia? Kwanza hamwezi kuidanganya serikali siku zote. Si leo mmeniweza, mmefunga maduka. Hakika nawahakikishia, iko siku hamtafunga. Sisemi ni siku gani, lakini hamtafunga. Yaani kila mmoja atashanga, yaani huko ndani utasikia huko ndani unafunga mtu unamfungia ndani humo. Yaani wewe unashuka unafunga duka unamfungia mtu na anakuambia bwana wewe mimi sitoki humu bwana. Nimekuja tangu jana, wewe nipe kodi tu. Sasa wahimize, kama wewe ni katibu wahimize wenzako bwana.
Tunawahimiza na tutaendelea kuwahimiza kuonyesha mabadiliko.
Au kuchukua kodi ni dhambi.
Sio dhambi, ni wajibu wa mfanyabiashara kulipa kodi.
Na kodi inatusaidia nini brother?
Inasaidia maendeleo ya nchi.
Kwa mfano nini?
Kama ulivyotoa mfano, inajenga hospitali, barabara, vitu vingi vya huduma ya jamii.
Give me five my brother. Shalom. Safi kabisa. Nashukuru sana brother. Waambie wafanyabiashara wengine maana walipe.
Ndio, ndio.
Waambie na mkurugenzi amekuja kijana mwenzenu, fanye kazi.
Tutawaambia, tutawahimiza.
Au vipi? Alafu ukiwahimiza wakisha kuelewa siku nyingine njoo ofisini tukae tuzungumze.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa? Tunakunywa kahawa pamoja mzee.
Ni kweli.
Karibu ofisini. Sawa?
Nitakuletea uongozi wa wafanyabiashara.
Mje ofisini.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa?
Na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa Temeke. Nikukumbusha ulikuwa nami mtangazaji wako Shadida Salum. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.